Na kusalimu mtazamaji wa Ngoma Kivu, karibu sana kupokea matangazo za habari za wikendi toka Radio TV Ngoma Kivu, runinga yenu mnamo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na habari hizi. Ndege kati ya zile ambazo zilikuwa zikimsindikiza rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kisha harakati zake alizoendesha humo jimboni Kivu ya Kusini mjini Bukavu kwa kuja kuzindua uzinduzi wa mahabara ya eneo za Kabare Pakalambo. Ndege moja imeonekana kupotea hadi sasa haijulikani mahali ilipo. Kati ya ndege hiyo alikuwemo dereva wa rais wa DRC pamoja na walinzi wake wa moja, lakini ishu za kutafuta ndege hiyo zinaendelea kutafutwa nalo kamati husika na utafiti. Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi ameendesha baraza la usalama mjini Kinshasa. Kati ya baraza hilo mambo mengi yaligusiwa ndani, ikiwemo swala la kubadili bajeti pamoja na swala la ndege iliyopotea, ila vile vile waligusia swala husiana na usalama. Upande wake Felix Antoine Tshisekedi ambaye ni rais wa DRC alisema atatumia mbinu zote ili kuhakikisha swala hizo tatu ambazo zimegusiwa ndani ziweze kuboreshwa, na anaomba mkono wa kila yeyote anayekuwa katika serikali yake kuweza kutumika pamoja. Kikao hicho kimeendeshwa mjini Kinshasa mnamo jumba la serikali eneo za Ngombe. Habari zingine ni kwamba wazaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini walimuona Waziri Mkuu Sylvestre Ilunga Ilunkamba katika swala la kumuomba aweze kuboresha amani humo jimboni Kivu ya Kusini. Wazaliwa hao walimuona wakiongozwa naye Norbert Basengezi Katintima ambaye ni mzaliwa wa jimbo letu, ila vile vile ni naibu kiongozi wa zamani wa Tume Huru la Uchaguzi. Mnamo maongezi yao, tunaomba radhi mtazamaji mbele ya runinga ulipo kutokana na vurugu za ufundi ambazo hazitokani na kutaka kwetu. Na tukiendelea na habari hizi ni kwamba mwanabunge nchini Claude Misara ambaye anakuwa akiishi mjini Kinshasa anapenda kuona swala la vikaratasi vya sekondari ikiwa darasa la sita ama fiche blanche kuachwa kupanwa humu jimboni Kivu ya Kusini. Upande wake anapenda kuona vikaratasi hivyo vikitokea mnamo mji mkuu wa Kinshasa. Claude Misara ametoa maneno hayo na kusema kwamba ni lazima kibarua alichoandikia liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini na mojawapo kufikishwa kunako Ngoma Kivu kiweze kuchambuliwa vilivyo ili suluhisho liweze kupatikana. Mchaguliwa huyu wa Uvira uzani kuwa sheria za uadministrator zinabidi kuheshimiwa. Tulipojaribu kuhojiana na inspekta jimboni husika na swala hilo, kajulisha kuwa ya kuwa sasa takriban miaka 26 vikaratasi hivyo vinakuwa vikitumika humu jimboni Kivu ya Kusini, na upande wake hajaona ubaya hata eneo zimoja. Habari zingine ni kwamba meli Kamisimbi imerudilia kazi zake kunako Ziwa Kivu kama hapo awali, tena kwa kasi. Uhakikisho wa kiongozi wa SNCC wakati wa maongezi na wapashaji habari huyu uzani kwamba kurudi kwa kasi kwa meli hiyo kunaweza kutatua baadhi ya shida mbalimbali zinazosababishwa mnamo Ziwa Kivu kwa kutumia mitumbwi, ila anaalika wateja wote, abiria wanaopenda kutumia meli hiyo waweze kukaribishwa. Meli hiyo inajielekeza kutoka Bukavu, Kalehe, Bukavu, Birava pamoja na nafasi zingine. Mnamo mwongezi na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu ni pale alitueleza maneno hayo.
Kuweza kukamata Karisimbi kwa kwenda kufanya madéplacement yapo, puisque ni chombo wazungu walituachia, waliweza kukitengeneza na roho moja kufatana na makanuni zote ya kuweza kutengeneza mashua. Alors, tunaomba wandugu wanaweza kukamata Karisimbi, wapo na sécurité. Ndivyo Karisimbi inafanya siku mingi mais ingali inatembea, kwani kuko baingénieur congolais beko banakamata soin ya kuangalia namna gani Karisimbi aongeze kufanya kazi kuwasaidia watoto wa Kongo, hasa wa ndugu wa Sud Kivu na Nord Kivu.
Habari zingine ni kwamba inakuwa sasa mwaka mmoja utahitimishwa hii Jumapili tangu afariki duniani Bi Solange Lusiku ambaye alikuwa kiongozi wa gazeti Le Souverain pamoja na mwanamemba wa miungano ya kutetea haki za binadamu na hata uhuru wa wapashaji habari. Kupitia hayo, Fondation Lusiku pamoja na gazeti Le Souverain wanakuwa wakiendesha baadhi ya sherehe katika lengo la kumbukumbu yake, na moja imeendeshwa humu wikendi. Kwa nafasi hiyo, wanamemba wa familia, wenzake wapashaji habari pamoja na wanamemba wa shirika la raia walikumbuka marehemu Solange Lusiku ambaye ni kiongozi namba moja wa gazeti la Souverain hapa mjini Bukavu na jimboni Kivu ya Kusini. Walimkumbuka kwa kazi aliyotenda kupigania haki za mwanamke, vilevile uhuru wa wapashaji habari. Upande wake Baudry Aluma ambaye ni mpashaji habari wa zamani kunako gazeti la Souverain alisema Solange Lusiku marehemu alikuwa mfano wa kuigwa mnamo upashaji habari kwa jitihada zake, bidii yake, kazi na upendo alivyokuwa akitenda. Anaalika wapashaji habari ambao bado wanaingia mnamo ulimwengu wa media waweze kushika mfano wake Bi Solange Lusiku, maana alikuwa na mwenendo bora.
Cha Solange ilikuwa ikinipenya moyo sana. Experience nilikuwa nayo ni hiyo ya kazi, ya kupenda kazi, hiyo ya indépendance d'esprit, na pia alikuwa na experience mingi, alikuwa anatuonesha mingi sana. Na kazi ya uhariri wa presse écrite ni kazi ngumu sana, ni kazi ya kucorriger, kusoma, kucorriger, kusoma. Alikuwa anatuonesha vitu mingi sana, sababu yeye kama alikuwa na njia mrefu ya kufanya kwanja na kupeaufiner kufanya kazi vraiment, kazi kwanja, hapana ziaka, kazi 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 bila woga. Unakuwa na déontologie ya kufata kufanya kazi na kuangalia déontologie bila woga. Nasema éthique ni kizuri, déontologie ni mzuri, lakini bila woga tunafanya kazi na tunasogea mbele.
Kwa ukumbusho, Solange Lusiku marehemu alifariki tarehe 13 Oktoba mwaka 2018 kupitia Fondation Solange Lusiku pamoja na gazeti la Souverain. Ni tangu tarehe 3 Oktoba mwaka huu ndiyo baadhi ya sherehe zinakuwa zikiendeshwa, yote hayo katika lengo la kumkumbuka marehemu ambaye aliwahi kufariki mjini Kinshasa. Wenzake wapashaji habari pamoja na wale wote waliomjua wanazidi kumtakia azidi kupumzika mahali pema peponi. Tumalizie ukurasa habari Swahili wa wikendi na habari za michezo. Mashindano ya mpira wa miguu hapa mjini Bukavu imeendeshwa tena hii wikendi kunako uwanja wa La Concorde. Saa 7:30 timu ya Safari imejinyakulia ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Bande Rouge, na majira saa 9:30 Mozende ikajinyakulia ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya FC Tigre. Na mechi ya daraja la pili Vodacom, timu ya Etoile du Kivu itachuana siku ya Mungu 13 eneo za jimbo la Ituri Pabunia, nayo timu ya Montbleu. Na kwa habari za kitaifa ni kwamba timu ya DRC imejielekeza Ufaransa ambapo itacheza mechi ya kirafiki nayo Ivory Coast. Itakuwa hii siku ya Mungu tarehe 13 Oktoba majira ya saa 1 saa za usiku hapa mjini Bukavu. Mwisho wa habari kwa Swahili kwenye runinga mtazamaji, na kutakia wikendi njema. Kwaheri.